To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my good people. Good morning. How are you? Natumai muko wazima kama vile mimi pia nashukuru Mungu amenilinda, nimeamka salama. Shughuli za siku hapa na pale ndizo nang'ang'ana nazo. Ndolo ni mtu mwingine mzuri sana. Mimi unajua kuna mambo mengine ninaangalia, ninashangaa. Nasema hii haiwezi kuwa. But huyu OCS, yeye amekaa jinamizi la mtu. Yaani sidhani ni kitu gani anaweza akasema eti Ndolo amefanya ili amuarrest. You know, once ile jeshi ilifika kwa OCS, OCS mwenyewe aliogopa. For sure, kama uliangalia OCS, OCS aliogopa mpaka akawa ana tense, mpaka hakuficha uoga wake, akamwambia DJ Fred, mimi nilikuita hapa ukakataa kuja, sasa hii umekuja na jeshi. Nikajua huyu mtu ameogopa already, ameogopa. Maana DJ Fred hatembei peke yake hivyo hivyo, anatembea na jeshi. Sasa mimi nione eti amearrest Ndolo, uongo. Ndolo ni penye anakaa so harsh, anakaa so powerful, anakaa hawezi akampa amani kabisa. And I don't think that wanaweza wakaingia kwa police station wakaondoka hapo mtu mmoja akiwa amebaki hapo, ita waseme eti wanamfungia DJ Fred, Ndolo akatoka hapo. Hawezi. Ndolo will bring drama. Ndolo will kill somebody. Hawezi akakea whether ni OCS ama ni nani. Ndolo will be mad on somebody. That is why I always encourage Senior Dave. Mkiwa mnaenda mission, achana kutafuta na maaskari nini nini eti ni money power. Pepa Ndolo anatosha. Na Ndolo venye amekaa a very close friend wa Senior Dave. Hawa watu watasaidiana waende far. Hii timu Senior Dave ilimutisha OCS. OCS mwenyewe yeye anajua the moment haya mambo yataendelea vile yanaendelea hivyo, chake kwisha. Kazi yake itakuwa imeisha, hana pa kuenda, atakuwa amejulikana, hata kufungwa atafungwa, ama hata kufa atakufa. Not necessarily that huyu OCS atauliwa na DCI Fred. DCI Fred yeye kitu atafanya vizuri ni kumuexpose. Ni nini kilifanyika, kulienda vipi, alikuwa ameplani kufanya nini na ni kazi gani ambayo anaifanya. Hayo mambo yote yakishawekwa wazi, hayo mambo yote yakishajulikana, sasa wale ambao wamekuwa wakitumiwa na huyu OCS watakuwa wanajulikana. Alinitumia akafanya hivi, akafanya hivi, ameharibu maisha ya watu wengi. Hao watu sasa ndio watakuwa mad on this OCS. Maana kuna watu wengi ambao wamedhulumiwa mikononi mwa huyu OCS. Hata wale watu wenye unasikia Bravo aliwachukua na akawaficha in a very different place ambayo kule mahali wako wanaendelea kupitia mateso. Yote haya OCS anajua. Kuna watoto ambao waliuliwa wakakatwa kidney na sehemu zingine za mwili zikaenda kuuzwa. OCS alihusika. Na hiyo ndio business kubwa ya OCS anafanya na kuuza dawa za kulevya. That is why hataki kamwe akajulikana huko nje. That is why anataka Bravo awe free bila kupitisiwa kwa koti ama mahali popote pale ambapo anaweza akajulikana ndani who is Bravo. Maana ndani ya Bravo kuna OCS ambaye amekuwa akimtumia kwa muda mrefu kufanya huu uhalifu. That is why I'm telling you, hata kama Ni Fred hata mmaliza OCS. The moment Bravo mwenyewe atachua amekuwa akitumika na OCS na kile kifungo ambacho anakipitia, yale mateso ambayo anayapitia is all because of this OCS. Mwenyewe hata atakuwa set free na aanze kumupiga vita OCS. Tuache hao wengine, tuangalie Kibet. Mimi unajua najaribu kuangalia sehemu pande zote. Kibet mwenyewe hiyo hatuna mambo ya kuzungumza eti anatumiwa nini. Kila mtu anaona Kibet anatumika na OCS. Hata ile sauti yenye ako nayo mpaka anamfokea DJ Fred vile anataka, si kupenda kwake. Yale yote ni kwa sababu ya OCS. They are trying to defend OCS. Wairia wachui wao ndio wataumia baadaye. The moment Kibet ataanza kuexperience pain ambayo imetoka kwa OCS, yeye Kibet ameshikwa, ulifanya hivi na hivi, hayo ni mashtaka. Maana already mimi nafurahikia DJ Fred hasa report that matter iko mikononi mwa polisi, hako na OP number. The moment Kibet atafuatwa vizuri, ashikwe vizuri, avinywe, Kibet mwenyewe I'm very sure atasema no, sio mimi, mimi hata sijahusika, haya mambo yote ni OCS. Sasa OCS ndiye atakuja kulia rais yote imetoka. Sasa wale watakuwa wamemmaliza ni wale ambao amekuwa akifanya kazi na wao. Kuja kutishia Ndollo, kutishia Sina Devu. Na penye huyu OCS anakaa hivyo, yani anawarekcha kama watoto wadogo. That is stupidity of high level. There is no way OCS anaweza akaarrest hawa watu. Maana uwezi ukaarrest mtu ukampeleka ndani and you have no evidence. Hata mkienda kotini utaulizwa wapi evidence, ni nini kinachofanyika. Na kwa sababu OCS hasa gusiwa gusiwa kidogo kidogo, kulikuwa na kamera ilirekodi yale yenye tulikuwa tunazungumza hapa. Hata kama yeye anajifanya hapo kwa message, hey, I'm recording anything ambacho tunaongea hapa, I'm recording. Kichinga tu. Sasa anasema I'm recording, yeye mwenyewe pia akijirekodi yale mambo ambayo amefanya yenye si mazuri. The moment ya chua hayo mambo yote yatamchukua tena kotini kumfunga yeye. Mtaona OCS hata kama hata kufa, mtaona akihama hii nchi na msijue ametorokea wapi. This man amesumbua sana. Mimi of course kutoka kwangu simtakii mema. Mimi I'm going to do anything I can to expose this man. Maana ile ofisi anaitumia kama kichinjio chake cha kufanya, cha kuteka masamaki yake vile anataka. Ateke kutoka kwa dawa za kulevya akule. Akienda akiteka watoto wametolewa makidini, watu wameuliwa, sijui nini, yeye anaweka kwa tumbo yake. Akikuja hapa kwa serikali akipata chenye amepata kisaidie wananchi kwa tumbo yake. Hata akipata chenye amepewa ili aweze kutengeneza ile environment ya sehemu hiyo ya polisi. Uliona polisi yenyewe inakaa imefensiwa na mabati. Imagine. Hakuna maendeleo amefanya hapo. Yeye akipata pesa kama hiyo ya kufanya maendeleo, kwa matumbo yake. Akishapata watu wenye wametumwa hapa kufanya kazi, yeye ni kuwatumia hao watu kujinufaisha yeye mwenyewe. Huyu mtu, we have a lot of evidence to expose this man. So my people, weka like kwa hii video. Hii video share it. And I told you, natafuta bado yule rafiki yangu ambaye anafanya na TV station kubwa. I'm going to make sure this OCS anakuwa exposed all over. Ajulikane na kile kitu ambacho anakifanya. Watu wamwelewe anafanya nini. Yaani amekaa kama mbwa mwitu ambaye anauma akifusa, anauma akifusa, anauma akifusa, akiwa amejificha eti yeye ndiye anatii sheria, kumbe ni kujificha amejificha akifanya mambo mengine yake tofauti. This man must end up crying like a young boy. Must end up coming again to Senior Dave to ask for forgiveness. Huyu hatuwezi muacha hivyo. We cannot. Tutamfanyia kile kitu ambacho hachaifanyiwa, hachaiona. Wacha acheze cheze tu hivyo. But now tusamuamulia. Mungu awabariki. Tuonane on the next video. I'm coming up with an update ya kile ambacho kimejiri. Mungu awabariki. But let's continue praying for Ndollo, for DCI Fred, and for Senior Dave, and everybody who is within the Senior Dave fraternity. Mungu awasaidie, Mungu awabariki, muwe na siku njema.